Hujambo na karibu katika Rubaa za Kimataifa kutoka Arusha One TV. Jina langu ni Awadh Rashidi. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Afisa mkuu wa idara ya ujasusi ya Marekani amefurahishwa na mzozo wa ndani anaodai unaongezeka nchini Urusi. Kachero huyo amesema idara ya ujasusi ya CIA imepewa fursa ya kihistoria kuajiri majasusi na kudhoofisha serikali ya Rais Vladimir Putin. Mkuu huyo wa ujasusi wa CIA amesema na nanukuu, kutopendezwa na vita kutaendelea kutafuna uongozi wa Urusi chini ya mlo thabiti wa propaganda za serikali na kufanya ukandamizaji. Kwa msingi huo, huduma ujasusi hatutaruhusu kupoteza fursa hiyo, William Burns, mkuu wa idara ya ujasusi ya Marekani CIA, amesema. Burns amebainisha kuwa CIA imezindua chaneli ya Telegram mnamo mwezi Mei ili kuajiri maafisa wa kijeshi, maafisa wa serikali na wanasayansi ambao wanaweza kutoa taarifa za kijasusi kuhusu uongozi na uchumi wa Urusi. Katika wiki ya kwanza tu tumekuwa na maoni milioni 2.5 na tupo wazi kabisa katika biashara hii, Burns alisema. Urusi mara kwa mara imesisitiza kuwa shirika la kijasusi la Marekani linapoteza tu dola za walipa kodi wa taifa hilo, kwani majaribio ya kugawanya jamii ya Urusi kutoka nje ya nchi hayatafanikiwa. Kachero huyo wa CIA ametoa maoni hayo wiki moja baada ya maasi ya muda mfupi ya kundi la mamluki la Wagner dhidi ya majenerali wakuu wa jeshi la Urusi. Kando ya kachero huyo kusisitiza kuwa Washington haikushiriki katika maasi hayo, lakini amesema uasi wa Wagner ulikuwa ukumbusho wa wazi wa athari mbaya za vita kwa Putin, kwa jamii yake mwenyewe na serikali yake. Huku hayo akijiri, Chancellor Ujerumani Olaf Scholz amesema Berlin ina sita sita kutoa silaha za masafa marefu kwa Kiev kutokana na wasiwasi wa kuongezeka kwa mzozo endapo Ukraini itazitumia silaha hizo kushambulia eneo la Urusi. Tunaangalia kwa uangalifu maombi yote tunaoletewa, lakini pia nazungumza na rais wa Marekani. Sisi hatutaki silaha tunazosambaza zitumike kushambulia maeneo ya Urusi, Scholz alisema katika mahojiano na kituo cha televisheni cha taifa la Ujerumani siku ya Jumapili. Mapema mwezi Mei, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Kiev inataka haraka makombora Taurus ya Uswizi na Ujerumani sambamba na risasi nyingi ili kuweza kukabiliana na Urusi. Katika siku za hivi karibuni, Kiev imekuwa ikiitisha silaha nyingi kutoka kwa uungaji mkono wake wa Magharibi. Kiev imeongeza wito kwa NATO kuipatia ndege za kivita chapa F-16 iliyoundwa na Marekani katika miezi ya karibuni. Na kwingineko, waziri wa ulinzi wa China Li Shangfu amesema China na Urusi zinapaswa kufanya mazoezi zaidi ya pamoja na kuendelea kufanya kazi pamoja ili kuendeleza ushirikiano wa kijeshi kwenye viwango vipya. Ushirikiano kati ya vikosi vya kijeshi vya nchi zetu mbili umekuwa ukiendelea polepole, lakini tuna nafasi ya kuboresha, Li alisema na kuongeza. Kupitia mashirikiano ya pamoja vikosi vyetu vitazidi kuimarika, Li alisema na kusisitiza ushirikiano huo utaruhusu kutoa michango chanya katika kudumisha amani na utulivu wa dunia. Uhusiano wa kijeshi na kiuchumi kati ya Urusi na Uchina umezidi kuongezeka kati ya Urusi na Uchina tangu kuzuka kwa mzozo wa Ukraine mnamo mwezi Februari mwaka 2022. Pamoja na kwamba China haipatii Urusi msaada wa kijeshi, lakini inapinga vikwazo vya magharibi kwa Urusi. Mara kwa mara Beijing imetoa wito wa mzozo wa Ukraine kutatuliwa kidiplomasia na kuilaumu Marekani na NATO kwa kuchochea mzozo huo kwa kupanua mipaka yao. Li Shangfu aliteuliwa kuwa waziri wa ulinzi wa China mnamo mwezi Machi na mnamo mwezi April alifanya ziara yake ya kwanza ya nje nchini Urusi, ambapo katika mazungumzo ya pamoja na mwenzake wa Urusi Sergei Shoigu alisema safari hiyo ilikusudia kuionyesha dunia kiwango cha juu cha uhusiano kati ya China na Urusi. Rubaa za kimataifa zinaletwa kwenu na Jamaatul Ihsan kupitia dawa bora kabisa ya Hulwa.
Jamaatul Ihsan Herbal Clinic inakuletea dawa mujarab ya Hulwa yenye mchanganyiko wa mimea tiba 14 yenye uwezo wa kutibu maradhi takriban 21 katika mfumo mzima wa via vya uzazi pamoja na tumbo, kwa mujibu wa Dr. Abdulbasit Mohamed Asaid. Mjumuiko huo madhubuti wa mimea tiba 14 unaimarisha mwili na kutibu maradhi ya nguvu za kiume, ngiri ya aina zote, tezi dume, kukosa hisia na kukatikiwa na hisia katika tendo, uvimbe kwenye mirija ya kizazi, fungus, bakteria kwenye kizazi, huzibua mirija, hurekebisha mfumo wa pili.
Bawasiri sugu, hutia wepesi wa kunasa ujauzito na kumaliza tatizo la PID sugu. Hulua ni dawa maalum kwa walioathiriwa na kujichua au masturbation. Pia hurekebisha homoni ya testosterone kwa mwanaume na estrogen kwa mwanamke na kadhalika. Dawa hii ya Hulua imewasaidia wengi, pia imefanyiwa uchunguzi na Mamlaka ya Chakula na Madawa ZFDA. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali, mtaa wa Mapinduzi Garden ya zamani. Arusha tunapatikana Ngarenaro kwenye sheli ya Panon. Dodoma tunapatikana Area C karibu na Nam Hotel. Mwanza tunapatikana Kirumba sokoni, stendi ya daladala za mjini. Pemba tunapatikana Mkoroshini mkabala na ofisi za ZBC, na hapa Zanzibar tunapatikana Mtoni Kituo, barabara ya Bububu. Uzinduzi wa dawa hii ya Hulua utafanyika Pemba Mkoroshoni mkabala na ZBC siku ya tarehe 11 Jumamosi hii ya mwezi wa 3. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana na kiongozi wa Jamaatul Ihsan Dr. Bin Zuberi kwa simu namba 0656332829 au 0769411095 au 0686404416. Kwa wateja walio nje ya Tanzania tunatuma dawa nje ya nchi kwa DHL. Nyote mnakaribishwa. Hulwa ndiyo habari ya mjini.